Fitini inakuwa sio sahihi, kwa sababu fitini ni kama ni mtu mchawi ambaye anasababisha mwenzake asiwe na maendeleo na huwa anakunja sana katika maisha. Sasa huyu mtu sio mtu mzuri na hayuko sahihi katika maisha.
Umeshawahi kufanyiwa ufitinishaji?
Yani mambo mengi, kwa sababu mimi hata kwenye ofisi yangu pia nikuta ilizi na nikuta vitu kibao, na bado naona kuna vitu vinaendelea sivyo sahihi.
Ulifanyaje na ulichukua hatua gani?
Kwenye hatua sikuwahi kuchukua, ila ni kumwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Hata yule ambaye anaita hili kwamba naomba kwa Mungu na mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu ili jambo langu liendelee kuwa sahihi.
Imekuathiri kwa kiasi gani?
Wakati mwingine inaathiri, lakini wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwa anafanya kazi yake. Kwa athara sio nyingi sana, ila wakati mwingine unapitia ingali unapitia maisha magumu, wakati mwingine unapitia maisha mepesi, kwa sababu naye pia unaomba kwa Mwenyezi Mungu ili jambo lako linyooke.
Ukibaini mtu amekufanyia ufitinishaji sehemu, unafanya nini?
So jibu la mjinga huwa ni ukikaa kimya na akigundua umegundua, na ukikaa kimya ni sahihi kabisa, kwa sababu unakuwa umefanya jambo la muhimu, na yeye pia huwa anajishtukia na jambo lile anaweza akaliacha. Ila ukilifanya jambo lile likawa jambo, inamaanisha umempa pawa kubwa sana kufanya hilo jambo linatakiwa kulifanyika. Ila ukiamua bwana, mimi nikae kimya na nimeona hili jambo hivyo, inamaanisha kwamba ule ufitini umeuona na ufanya yeye sio sahihi.
Lipi la kuambia?
La kuambia kwamba waache ufitini, kwa sababu haya ni maisha na Mwenyezi Mungu amesababisha tuwepo hapa na tuendelee kuwepo. Hivyo nao pia wanatakiwa wajue kwamba hizi changamoto ambazo wanatupatia ni sio sahihi katika maisha yetu.
Swali la kizushi. Umewahi pia nawe kumfanyia mtu ufitinishaji?
Asiwezi sikuwahi na siwezi kufanya hilo jambo.
Kweli? Haujawahi kweli?
Kwa sababu mimi kazi yangu huwa inajitegemea.
Kabisa.
Nipo library kwenye masuala ya CD, siwezi kumfanyia mtu fitini kwa sababu napenda kila mmoja maendeleo. Kwa sababu mpaka sasa hivi ofisi yangu imeshafungua karibia ofisi 5. Kwamba ningesema na ufitini, kwamba ningesema na kandia watu wasifanye kazi. Ila nafanya kwa sababu nafanya vile kwa sababu najua Mwenyezi Mungu naye anaona kabisa huyu mtu anapenda wenzake waendelee. Basi na mimi nahitajika kumuendeleza. Na ndio kitu ambacho hivi.